Kama masuala ya hela.
So hela.
Ne.
Kaka, eti kwani una mpango wa kumwoa wifi yu?
Kwa nini unauliza swali hilo?
Mimi nimeuliza tu. Lakini kwa mapendekezo yangu mimi sikupendekeza umuoe wifi yu.
Kwani kuna tatizo? Wewe usiogope labda kuniambia kama kuna tatizo. Unaruhusiwa kuniambia pia kama kuna tatizo, bwana kaka, 1 2 3 sifai kumuoa wifi yako.
Kwa mapendekezo yangu mimi kwa kweli sikupendekeza umuoe wifi yu.
Kwa nini unasema hivyo?
Hata kwenye vitabu vya dini vinasema tujenge tusibomoe, lakini akili kwenye kichwa.
Mpenzi wangu.
Niambie.
Ndio unatoka?
Mimi ndo nani?
Ah, sawa. Uko sawa?
Niko poa kabisa.
Haya basi sawa baadaye.
Ah, poa.
Una hakika uko sawa?
Niko poa kabisa.
Hamna tatizo?
Hamna tatizo.
Haya sawa.
Hapa.
Bye.
Oh, mheshimiwa. Inakuwaje mwana?
Mwana mpotevu.
Ah, niambie mwana.
Sawa vipi?
Naona upo na njia wako.
Unajua mifugo ni vitu vya kawaida. Unajua mimi nikitazama hivi mifugo najisikia raha sana. Unajua hata kipindi kile niko nyumbani, baba yangu alikuwa anapenda sana kufuga, alikuwa anapenda sana kulima.
Ndio.
Umeona? Ndio maana unaona hata nyumbani kwangu mifugo, mboga mboga nini haziishi.
Ah, mna kilimo. Ah, haina shida lakini sasa nafikiri ndugu yangu afikiri sipitagi basi hapa. Napita sana, sema nakuwa nimechoka sana, mnaboa ni nyumbani kupumzika. Ah, haina shida lakini shemeji naye mzima lakini.
Mzima sema ameenda kliniki. Sawa, ameenda kliniki, si unajua tena mtoto wetu mdogo, inabidi kidogo tufuate taratibu kidogo.
Ni shida kidogo.
Ndio hivyo bwana. Sasa naona kimya, tulizungumza yale masuala yetu, twende kule kwa mwenzetu tukalipe mahali sijui naona sasa kimya kimezidi, kuna matatizo au?
Naweza nisamee mimi kwa kuchelewesha ndugu yangu, lakini sio kwamba sipendi tufanye haraka, lakini kuna mambo yangu hayapo sawa ndugu yangu. Unajua mimi na mwenzangu yule ndugu yangu hatupo sawa, ndio maana nazidi kuchelewesha. Kwa sababu tungekuwa tumeenda sawa basi mimi ningejitahidi kuharakisha mali tukakamilisha hilo swala.
Unajua nyinyi vijana bwana mnanishangaza sana. Unajua hata juzi nilikuwa na Hafizi, na yeye Hafizi akaniambia vitu kama hivyo. Umeona, sasa nikashindwa nafanyaje. Mimi naamini kwamba mkiamua kufanya maamuzi ya kuoa, naomba usikate tamaa. Unajua hauwezi ukapata mtu ambaye amekamilika. Unajua sisi binadamu tuna mapungufu yetu. Kwa hiyo jaribu kuchukua yale mapungufu yake kama changamoto. Sawa. Kwa hiyo mimi naomba usikate tamaa kijana. Naomba kaeke mambo yako sawa. Twende tumalize hili jambo.
Mimi ndugu yangu mpaka nafikia stage hii sio kwamba mapungufu yake nimeyachukuliaje. Unajua sasa hivi amefika hatua mpaka mtu anakaa siku mbili ndugu yangu arudi nyumbani. Siku mbili.
Kwa hiyo nataka kuniambia kuna siku amelala nje ya nyumba.
Siku mbili ndugu yangu.
Sawa? Ni kitu kibaya. Lakini pia ungekuwa umemuoa, angekuwa anaweka heshima kama mume. Sasa hiyo ndio inakupa changamoto kwamba wewe unataka kumuoa yule kijana. Sawa. Jaribu bwana, umeishi na mtoto wa watu, mchumba watu siku nyingi hizo, leo usimuoe kijana. Hebu jaribu bwana, hebu fanya hivyo mambo.
Alafu na pia kinachoniumiza zaidi kwamba leo unajua wakati nakuja kwako hivi ndugu wangu aliniita.
Kaka, eti kwani una mpango wa kumwoa wifi yu?
Kwa nini unauliza swali hilo?
Mimi nimeuliza tu. Lakini kwa mapendekezo yangu mimi sikupendekeza umuoe wifi yu.
Kwani kuna tatizo? Wewe usiogope labda kuniambia kama kuna tatizo. Unaruhusiwa kuniambia pia kama kuna tatizo, bwana kaka, 1 2 3 sifai kumuoa wifi yako.
Kwa mapendekezo yangu mimi kwa kweli sikupendekeza umuoe wifi yu.
Kwa nini unasema hivyo?
Hata kwenye vitabu vya dini vinasema tujenge tusibomoe, lakini akili kumkichwa.
Sema kweli, nizungumze tu ukweli. Mpaka mtoto mdogo anafikia hatua kuambia maneno kama hayo, ujue kuna kitu. Kwa mimi ninachokusihi, usipuuzie. Sawa? Peleleza. Jua. Ukishajua, angalia, usimhukumu moja kwa moja. Sawa? Kama kutakuwa kuna kitu chochote ambacho wewe hakikumpendeza. Unajua mpaka ndugu anafikia hatua anakwambia maneno hayo, mpaka ndugu anaumia kwa ajili yako, lazima utakuwa unafanyiwa kitu kikubwa. Mimi ninachokuomba usikurupuke. Chunguza.
Basi haina shida ndugu yangu, mimi asante kwa ushauri wako, mimi nitafanyia kazi.
Karibu bwana. Mimi bwana niko mwenyewe leo. Unaona wako akiendaga huko hospitali bwana, sio kliniki huko. Atapitia sio kwa Mwajuma ndala ndefu, sio atapitia wapi mara ndio hivyo.
Hapo haina shida vipilipili, maana mke wangu anavipenda kweli hivyo bwana.
Akanipikia ugali mwenzio.
Ah, kimoja tu unajua maana pale nyumbani mke wangu anapenda sana pilipili.
Nazo nyingi shambani, unaweza ukachuma tu za wiki nzima.
Kumbe zipo? Basi ukanipatie ndugu yangu bwana.
Zipo nyingi. Ndio ukachumi. Yaani ziko mimi unajua umeona shamba langu hadi ni mahindi.
Ah, wewe unajitahidi ndugu yangu.
Kawaida nyinyi vijana muhimu.
Kuna tatizo gani?
Hamna tatizo. Hafidhi, sijaja hapa kwa ugomvi. Nimekuja nikueleze jambo moja, nataka uelewe vizuri tu. Nilikuwa naomba tuachane. Yaani inamaanisha mimi na wewe iwe basi.
Yusra, hivi maneno yako yanatoka tu au unazungumza kutoka moyoni mwako?
Fizi, wewe una mke, mimi na mpenzi, sijaolewa, nahitaji kuolewa. Na mpaka sasa hivi nishatia dosari katika penzi langu ambako sijui hata nasovuje hili tatizo. Kwa hiyo siwezi kufanya hichi kitu tena. Naomba tuachane tu.
Yusra, mbona mapema sana? Kama ni vijisenti nakupatia, eh? Mbona sikusumbui ukiwa na mume wako huko? Ninachokihitaji mimi unanipatia, basi naridhika.
Najua siwezi kufanya tena. Nimemkosea sana mpenzi wangu. Hata hivyo hichi tunachokifanya hakileti picha nzuri katika jamii. Hebu fikiria leo Fido hichi nilichomfanyia, anakuja kujua, atajisikiaje? Ataumiaje? Hebu pata picha, ungekuwa wewe ndio Fido, afu nakufanyia hivi.
Yusra, mbona umefanya mapema sana? Yaani bado hata tujaenjoy mapenzi yetu vizuri mimi na wewe. Kwa nini sasa? Mimi mbona nakuhitaji bado Yusra, na nakupenda pia.
Hapana. Naomba tu leo iwe mwisho. Hata Hata hivyo, wewe umeoa, una mwanamke mzuri, anahitaji matunzo yako. Hivi akija kujua kile kitanda mlichokuwa mnalala wote, mimi pia nimefanya uchafu wangu na wewe mule kwenye kile kile kitanda, atajisikiaje? Kumbuka mimi pia ni mwanamke. Leo na kesho naolewa na Fido, ama leo tu naweza nikaolewa na Fido, alafu nikasikia mtu anafanya uchafu nilokuwa namfanyia Neina, atajisikiaje? Ndiyo, sijakataa na kupenda, lakini nampenda sana Fido zaidi ninavyokupenda wewe. Kwa hiyo haya tunayofanya ingebidi tu yaishie leo, na ni lazima yaishie leo. Siwezi tena kuendelea na huu mchezo. Naomba nikushauri hata wewe pia umtafute Neina, uweze kukaa naye mkasolve hili tatizo likaisha. Lakini kwa mimi siwezi kuendelea tena.